Leo tuko ndani ya jengo la Mama Lorenza kama unavyoona hapa. Leo tumekuwa na wanafunzi kibao kutoka shule tofauti tofauti na tumeona talanta mbalimbali, lakini studioni leo pia vile bila kusahau kwamba tuko na kijana anajiita Toto la Mahaba. Sijui kwa nini uliamua kujiita Toto la Mahaba, na pengine ukimaliza hapo labda tuambie majina yako kamili, unaitwa nani mbali na Toto la Mahaba, eh? Alafu utupatie kimoja kitu ambacho kitaweza kuburudisha wale watazamaji wetu wa Jimbo TV.
Naam, asante sana Bwana Mwadzivere. Mimi nilijiita Toto la Mahaba kwa sababu mashairi yangu mengi yalikuwa ni ya kuhusu mapenzi. Ndio maana nikaamua nijiite Toto la Mahaba. Lakini majina yangu kamili naitwa Swaleh Mwalomba. Napatikana maeneo ya Tiwi kule, lakini kwa sasa niko Shimba Hills kwa babu yangu Mzee Mwalomba. Na nasoma katika Magaoni Base Secondary School.
Sawa, mbali na ushairi unasema wewe unasoma katika shule ya upili cha Magaoni Base Secondary School. Pengine ushawahi kuingia katika tasnia yoyote ya ushairi labda mahali popote, labda kupresent katika radio station ama mahali popote pale?
Ya, kiushairi mimi niko katika Radio Kaya, Msinango FM, na pia leo nashukuru kwa Jimbo TV. Shona, mimi huwa nasoma mashairi mahali mwingi mwingi, naitwa kwa magavana nini, na present my poems pale.
Pale katika kipengele chako cha ushairi nimekusikia ukisema wewe ungelaiti ungekuwa msichana, vidume wangekukoma. Kwa nini uliamua kuimba shairi hili kwamba ungekuwa msichana vidume wangekukoma?
Mimi ile shairi niliimba ningekuwa msichana madume wangenikoma, lakini ile shairi kuna baadhi ya watu wamenichukulia vibaya, lakini baadaye ndio nikabidi nielimishe ile shairi. Maana pia katika mwigizaji utaona ni mwanamume lakini amevaa katika nguo za kisichana, ana present ile part ya kisichana, lakini ile hali ye ni mwanamume. Sasa katika shairi ile ningelikuwa msichana, ulikuwa nazungumzia kuhusu, naonya wale wasichana wanaosoma. Ndio maana kuna mahali nimesema wala karo singepaka nikamkufuru Mungu, Black Beauty nsharidika, aloe vera, shona kitu kama hicho. Na ni yani ni maonyo kuonya watu.
Hebu tupatie ubeti mmoja labda wa shairi ile ambalo umelikariri wakati ule. Hebu tupatie ubeti mmoja tu.
Wala karo singepaka nikamkufuru Mungu, Black Beauty nsharidhika, baby face sura yangu, aloe vera langu futa abuja msongo wangu, ningekuwa mwanadada madume wangenikoma.
Asante sana. Studioni tuko naye Swaleh Mwalomba ama anajiita Toto la Mahaba. Amesema kwamba angelikuwa mwanadada madume wangelimkoma. Sasa naona kijana Toto la Mahaba, mimi naona mpaka kufikia pale we umeweza kijana. Na je, unapenda kuwaambia nini watazamaji wetu wa siku hii ya leo katika kipindi chetu cha ushairi na washairi? Unawaambia nini watazamaji wetu?
Mi watazamaji nawaambia wazidi kusubscribe Jimbo TV, waweza kujionea mambo mengi, eh? Talent zipo, hususan kwa mimi Toto la Mahaba aka Swaleh Mwalomba, na niko na wenzangu, tuko wengi katika group letu twajiita Hub and Talent Club. Mbya wenu nkalamuka ni mimi wa Shimba hili, na mitochi nkamulikwa nikavara nguzari, amba nami nkatsunukwa dzana chera chishiri, dzana cherika nimenza ela rina rya vidawa. Wenu nyafika kure nyaukati wimwa kuchi ni chivi yako lukore, kwakala kuna arusi ya mwalimu Mwadzivere, dzana cherika nimenza ela rina rya vidawa. Aya vaikukoiko watu warivokutana usiku kwakala disco ache alume kuvina mwenye nzulu ya arosto dzana cheri chiniona dzana cherika nimenza ela rina rya vidawa. Kaka tucheze wote mnong'ono sikironi, naomba usinibwage naenza kwa nini yani sidzangwe imasawa dzana cheri chifuani dzana cherika nimenza ela rina rya vidawa. Dzana che mwiri wa simba nyere pisi zimongoni umbile rentibwatibwa dzefwe dzefwe ra laini ela sena nani ambari na virusi mwirini Mwadzivere kama ndiwe dzana chongeri endadze.
Sawa sawa, asante sana mpenzi mtazamaji, endelea kuangalia YouTube channel yetu ya Jimbo TV. Hapa tuko katika maeneo ya shule ya Mabanati ya ukufunzi wa Mama Lorenza. Hivyo basi tunaelekea elekea tamati ya shughuli zetu ambazo zimetuleta hapa siku ya leo, ambapo tumejumuisha wanafunzi wa kutoka shule mbalimbali wakiadhimisha miaka 9 ya kutoka uanzishe klabu ya Red Cross kule Mashilani. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji wa Jimbo TV, inawasisitiza tuweze kusubscribe, kushare, kulike na kucomment YouTube channel yetu ya Jimbo TV. Usikose kuangalia pamoja nikiwa naye kameramani wangu ambaye anajiita Hassan Mwinyi na pia vile vile producer Bujra. Usikose kutizama YouTube channel.
Jimbo TV. Stay updated.